Ma malaa ibnu adama wi'aan, hajapata kujaza mwanadamu chombo sharran, kibaya zaidi, min batnihi, kuliko atapojaza tumbo lake, kuliko atakapojaza tumbo, amejaza chombo kibaya mno. Bihasbi ibni adama lukaimat, inamtosha mwanadamu tonge mbili tatu, yukimna sulbahu, za kuweza kusimamisha mgongo wake, akawa yeye yuhai mzima kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu. Akatoka nyumbani kwake akaenda kibaruani akafanya kazi, yeye yuhai. Fa in kana la budda au la mahala, na ikiwa hapana budi, lazima ale sana, basi aweke balance kutokana na vigawanyo vitatu. Fa thuluthun li ta'amihi, ajaribu kugawa huku anakula, aseme thuluthu hii ni kwa ajili ya chakula changu, na iweka sasa balance, na halafu abakishe mambo maalum. Wa thuluthun li sharabihi, abakishe thuluthi nzima kwa ajili ya maji, anywe maji ya kutosha. Halafu abakishe thuluthi nzima. Wa thuluthun linafasihi, na thuluthi nzima iwe ni kwa ajili ya pumzi zake, apumue vizuri sana, iwe inaingia oxygen na yeye anatoa hewa chafu, inaingia safi kwa mpango mzuri kabisa, bila ya kuwa amecollapse, mbavu ziko juu kwa juu, kavimbiwa, chakula kinamjia harufu mbaya, anataka kutapika. Isifike stage hiyo. Madaktari wa kikafiri wanajifaharisha leo na maneno haya ya Muhammad katika malaboratory yao. Ujerumani Magharibi, alikwenda mwanafunzi mmoja wa Kiislamu kutoka Misri, chuo kikuu Al-Azhar, kenda kupata masomo ya juu zaidi Ujerumani. Alipofika Ujerumani akakutana na mwalimu mkuu wa pale chuoni ambaye alikuwa ni surgery, mpasuaji, amehusika na mambo ya kupasua pasua mwili wa binadamu. Alimpokea kwa heshima kubwa sana mwanafunzi wa Kiislamu kwa kutegemea wanafunzi wanaotoka Al-Azhar, chuo cha mwanzo kabisa duniani, kinafika miaka 1000 tokea kimeasisiwa. Akategemea kwamba hawa Waislamu wana falsafa kubwa mno, ndo watakaotusaidia hawa katika mambo yetu, kwa sababu wao wamehifadhi hadithi ya mtume moja na wanaifanyia kazi. Inabidi wameibandika katika chumba cha laboratory, chumba chao cha laboratory kile, na sehemu yake ya surgery ile, ameibandika hadithi ya mtume, ma mala ibnu adama wi'an sharran min batnihi. Kwa lugha ya Kijerumani iko pale imewekwa, kwa Kiingereza iko pale imewekwa, kwa Kiarabu imewekwa pale, kwa Kihindi imewekwa pale, alimradi lugha kama 6 7 hivi imewekwa pale, Kifaransa, kinini imewekwa pale. Wanajifaharisha na lugha ile na maneno yale, na wametia chini alqail, yani msemaji Muhammad ibn Abdullah, chini wameweka, hakumdhulumu. Msemaji wa maneno haya ni Muhammad. Alipofika mwanafunzi anapokea kwa heshima kubwa, yeye kastaajabu,